Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa katika kijiwe cha Mwembe Yanga. Siasa za vyama vingi, siasa za vyama vingi zinaangaziwa hapa kupitia Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles, ndio rais wa wapiga ngenga wote hapa nchini Tanzania. Wapo hapa wana CCM, wako wana Chadema na wako wasio na vyama.
Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa katika kijiwe cha Mwembe Yanga. Siasa za vyama vingi, siasa za vyama vingi zinaangaziwa hapa kupitia Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles, ndio rais wa wapiga ngenga wote hapa nchini Tanzania. Wapo hapa wana CCM, wako wana Chadema na wako wasio na vyama. Zinapigwa ngenga hizo hizo za siasa. Na kuhakikishia kama una kijiwe chako na wewe kinapenda ngenga za siasa, unaweza kunifuata Instagram na Facebook kwa jina la Samson Charles. Tukaja tukayajenga.
Mpiga kura hapa wakati tunaendelea na swali. Bwana John.
Hivi nikiwa kama mpiga kura, CCM inakaa madarakani mangapi? Miaka mingapi ika madarakani?
Ya,
CCM inakosa pesa. Juzi unafanya harambee Mlimani City. Unasema chama imara. CCM inakosa pesa. Unaomba, unaomba, unaomba hadharani. Si kweli, sio chama imara.
naomba nikujibu, naomba nikujibu.
Sio kama mpiga kura mimi, sio chama imara.
Kampeni ni burudani, kampeni ni amsha amsha. Kwa hiyo sisi dhambi yetu iko wapi kuomba hela? Kwa hiyo nyie mkiomba hela, vyama vingine wakiomba hela ni sawa, alafu Chama cha Mapinduzi wakiomba hela ni changamoto.
Ninakwambia hivi ni makosa. Wewe sio chama cha Marekani. Wewe uko madarakani, unashikilia dola. Kwa nini utoke nje kwenda kuomba?
Kwa madarakani sio kwamba tunaiba hela za serikali, tunaonyesha umahiri kwamba Chama cha Mapinduzi bado tunategemea wanachama na Watanzania.
Hapana, si kweli. Bado chama sio imara. Manake demokrasi hakuna, manake demokrasi hakuna, sio imara.
Kwa hiyo kuomba hela kuna uhusiano na demokrasia?
Ndio maana kama demokrasia inashuka, bado sio imara.
Yaani mimi nauliza swali, kuomba hela kuna mahusiano gani na demokrasia?
Yeye amekuuliza kuomba hela kuna dhambi?
Ndio maana kama hivi.
Au wewe kwa huyu jamaa ni Simba. Kuna hela zilitoka upande fulani hivi.
Itakuwa ile ni mahaba, ile ni mahaba.
Sio hivyo. Nasema
Wewe mwana Chadema
Yaani ni mahaba.
Bwana sikiliza bwana, namkanusha kidogo huyu John mpiga kura, umesikia?
Wenyewe hawaelewani.
Na huyu bwana, huyu ni mpiga kura, sikiliza, huyu ni mpiga kura.
Sumana wenyewe hawaelewani.
Sio mwana, huyu ni mpiga kura, sio mwana Chadema.
Yaani hawa tukiwapa nchi hawa watatusumbua.
Namkanusha kidogo. Hoja iliyoletwa mezani, demokrasia imeelemika, imeongezeka, nani imepungua.
Hivi mwandishi, mimi niulize swali moja, samahani, lakini kwamba kama ACT wako imara, yaani mtu katoka leo kosa lile lile ambalo fanya Chadema kwa Lowassa, kosa lile lile imerudi leo.
Umeona? Huyu sasa swali anavyoongea ni tofauti.
Yaani mtu ametoka CCM leo mnampa madaraka makubwa kugombea. Esther Mateko ni mbunge, sio level ya rais kaka. Tunaangalia uimara wa chama. ACT Wazalendo leo wamempokea.
Mimi ndugu mtangazaji, niseme kitu kimoja, ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya harambee ya kukusanya bilioni 100. Tunaona kupitia vyombo vya habari wanasema kwamba amepata bilioni 86. Kwanza ni kosa la kisheria za kiuchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema kwamba mgombea wa urais asizidi kuwa na bilioni 25 katika uchaguzi.
Naomba nimjibu.
Ngoja, ninachotaka nikizungumze kwamba leo CCM wamekusanya bilioni 86.
Hoja kwa hoja. Naomba nimjibu hilo kwanza, aendelee. Naomba nimjibu.
Kwanza mojawapo kanuni ya sheria za uchaguzi wamekosea.
ana majibu.
Naomba nijibu hilo.
Jibu lake ni nini?
Naomba nijibu.
Jibu
Wewe unazungumzia zimeshatumika au zilizokusanywa? Kwa sababu kuna kusanya na kutumia.
Ninachotaka ngoja. Zinachotakiwa kwamba fedha sheria na kanuni za tume ya uchaguzi zipo.
Sijakataa, ni bilioni 25.
Sheria za tume za uchaguzi ziko hivi, iko hivi.
Nauliza zimeshatumika, zimeshatumika.
Bilioni kumbe ushakubali kwamba bilioni 25. Sheria za uchaguzi zinasema CCM inatakiwa au chama kilichogombea nafasi ya urais, fedha ambazo za kampeni kwa habari ya urais wawe wamejikusanyia fedha kwa namna moja ama nyingine isipungue bilioni 25.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini tunajisizidi bilioni 25. Lakini tunaona hilo CCM amepata bilioni 86. Nataka katika mfano, ngoja kwa mfano iko hivi.
Chazi nisikilize. Na naomba nilinde mwenyekiti.
Leo tunaona wafanyabiashara wakubwa wameenda, hoja yake ni ipi?
Mwenyekiti nilinde. Mwenyekiti nilinde. Inasemekana kwamba
Sheria za Tume za Taifa ya Uchaguzi bilioni 25.
ni milioni 25 kwa kila chama. Tumekusanya sisi, tutumie 25 tu. Zingine tutaendesha chama.
Mmekusanya bilioni ngoja kwanza.
Tuko sawa bado. Ingekuwa tumeshatumia kwenye kampeni hapo sawa.
Sasa iko hivi, ndio maana alikuja katika mfano wa John.
Sheria haitufungi.
John alisema hivi,
Mwenyekiti, hii ni fact kubwa na iheshimiwe kwamba
Na
Samahani Jeroba.
kukusanya.
Naomba uchukue jibu lake na uniambie kama unalikubali. Amekubali ni kweli ni bilioni 25. Wamekusanya bilioni 86, wanahitaji bilioni 100. Kuna bilioni zingine zimeahidiwa. Anasema hizo atatumia hizi bilioni 75.
Tutatumia.
Chama kinahitaji kujenga ofisi, sare, nini nini, maendeleo. Lazima umjibu katika hilo John.
Kwa mujibu wa sheria za Tume za Uchaguzi ni makosa. Ni makosa.
Kutumia.
Sio kutumia, kukusanya tu.
Hapana.
Sheria ziko humu.
Hapana.
Sheria zipo humu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ni matumizi kwenye kampeni.
Sawa, sheria na kanuni zipo. Tutazipitia, sheria zipo humu. Unaona tunazo.
Hapana.
Ila unachoka kwamba muda wa kusoma hamna, ila tunazo.
Ni matumizi, ni matumizi. Ni matumizi wakati wa kampeni.
Sawa, ila ninachotaka nikiseme ni kwamba CCM kwanza wamekosa mfumo wa kidemokrasia, wanaenda kulazimisha matajiri waweze kuchangia. Ndio maana Mheshimiwa Magufuli alisema hakuna tajiri alionichangia mimi.
Kwani hajui CCM ni chama cha matajiri?
Kwa sababu mada iko katika uchangiaji, yani kuchangia katika vyama ndio mada, yani hoja kubwa ambazo imezungumziwa hapo kwamba tumeambiwa kama tume ya uchaguzi imesema chama lazima yani kama isizidi bilioni 25 kimatumizi. Sasa tumetaka ushahidi kutoka kama watupe hizo dokumenti ambazo tume amezungumzia. Je, kuchangia hizo bilioni hata 800 mia ngapi ni makosa?
Yani utalijibu.
Bado hatujaona, umeelewa?
Yaani najibu kama ifuatavyo ni kwamba sheria za Tume za Taifa za Uchaguzi na kanuni zake zinasema mgombea wa urais wa chama chochote cha siasa Tanzania matumizi yake yasizidi bilioni 25.
Unajua twende. Ndio.
Naomba nisikilize.
Sawa, ngoja tulia, tulia.
Sawa, naomba nakujibu.
Tulia, tulia, twende, twende.
Matumizi yake bilioni 25.
Bisizidi.
Ninachotaka nikiseme ni nini? Leo mnasema kwamba tunaiomba bilioni 100.
Tulia basi.
Tunaiomba bilioni 100 kwa ajili ya kwamba kufanya kampeni.
Tulia basi.
Maana yake mna uhitaji wa bilioni 100. Maana yake tayari kanuni za taifa za uchaguzi tayari shazivunja. Maana yake imekusanya bilioni 86. Vyombo vya habari vimesema, media za aina zote zimesema.
Sasa naomba nikujibu.
Kwa moja wapo kwamba Chama cha Mapinduzi CCM imevunja kanuni lake na JSM anachangia bilioni 10 tu inatosha.
Naomba nikujibu. Naomba nikujibu. Naomba ruhusa nikujibu na ninavyojibu kama wewe ulivyozungumza utulivu umepatikana. Ninapotaka na mimi napiga makombala yangu nataka utulivu.
Twende.
Umeona mpaka hapo? Ndio maana nilikuwa nakuja kwenye hoja ile ile kwamba vipi tume ya uchaguzi imezungumzia kwamba tume ya uchaguzi imezungumzia kwamba matumizi yasizidi bilioni 25. Haijazungumzia kwamba yani vyama visikusanye hela zaidi hata milioni hata bilioni 200, umeelewa? Nini maana yake? Ina maana kwamba wamefanya limit ya matumizi ya kutumia matumizi, umeelewa mpaka hapo? Wamefanya limit ya matumizi lakini hawajazuia yani kuchanga hela kwa sababu ngoja twende.
Mwaipaya, samani, usiogope kuingiliwa kwa hiyo hoja ya msingi sana hapo kutokana na
Twende. Swali.
Namwambia hivi, namuuliza swali. Juzi miezi mitatu Tanzania tunanyimwa trilioni 12 ya uchaguzi. Kila baada ya uchaguzi tutapewa trilioni 12 tunanyimwa. Tunaambiwa tuunde tume ya uchaguzi. Naona demokrasia iundwe. Ile tume ya uchaguzi akiwemo Chadema, CUF, ACT, vyama vyote. Hapo kwa demokrasia ndio kama hivi. Ndio maana Mama Samia katoka nje kuomba harambee. Wale ile trilioni 12 kanyimwa. Kila mwaka uchaguzi wapewa. Ndio maana piga harambee anaomba nje. Ni kosa.
Ndamuuliza swali na huyu swali na swali uzaa jibu. Tutakwenda kwenye maswali na swali uzaa jibu. Amesema kwamba nani jumuiya za madola zimenyima serikali ya Tanzania matilioni ya pesa kwa sababu ya kusimamia uchaguzi. Na ndio maana Mama Samia Suluhu Hassan ametoka nje kuomba michango, kwa hiyo ndio amechangiwa bilioni 80, umeelewa, ambayo ndio wanalalamikia watu. Swali nauliza, kwa hiyo ina maana Mama Samia Suluhu Hassan alipotoka nje kwenda kuchangia chama chake, hizo ndio zinasimamia uchaguzi wote wa nani mpaka na vyama vya upinzani? Naomba nijibu.
Ipo mkulelani.
Naomba nijibu swali lako hilo.
Ipo. Ndio maana katoka nje. Ndio maana leo hii kwa kesi mahakamani.
Nielewe, umesikia?
Kuna kesi ya mahakamani leo Jumatatu.
Hii inatakiwa mtu mwenye upeo.
Leo kuna kesi mahakamani.
Umesikia ngoja? Yaani ngoja mwendesha kipindi. Ngoja.
samani Mwaipaya, swala ambalo Jerome na wapinzani hawajakuelewa, kukusanya, mmekusanya kweli karibia bilioni 100, ila mtatumia bilioni 25. Nataka niambie Jerome amekuelewa.
Mimi sijamuelewa kwa sababu mojawapo kwanza tayari wamevunja kanuni ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na sheria zake. Ngoja kwamba Chama cha Mapinduzi leo yani iko hivi
Ngoja, ndio maana nimemuuliza. Tunaomba ikae mezani isomwe. Isomwe.
ukusanyaji kwamba kwanza Chama cha Mapinduzi kuweza kutoka madarakani kwanza ni mojawapo kwamba ambao wanapata ruzuku ya chama kupitia kwa msajili wa vyama vya siasa kila mwezi. Maana yake mnataka kusema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kwa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine ifanye bilioni 25 katika kampeni nchi mzima, ambaye kuna majimbo 272, kata ziko 3960, sawa, vijiji 12331.
Tuende kwenye hoja.
Hoja yangu ni kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi imevunja sheria za Tume ya Taifa za Uchaguzi kwa ukusanyaji kwanza wa fedha umefanyika njia haramu.
Ndio maana yake.
Maana yake ni kwamba kwa nini Chama cha Mapinduzi katika ukusanyaji wenu msifanye hadharani?
Uharamu wake.
Mpaka leo mwalazimisha watu wa Yanga wanaingia kwenye mtego wa FIFA.
Kwa hiyo unaona, yani klabu ya Yanga imeingia kwenye mtego wa FIFA kwenda kuchangia Chama cha Mapinduzi.
Ngoja swali kaniuliza mimi, umeelewa?
Ilitakiwa Chama cha Mapinduzi ndio atoe fedha kuisaidia Yanga, sio kwamba Yanga itoe hela kwenda kuipa Chama cha Mapinduzi.
Ndajibu bado hoja.
Tayari katika mfumo wa kisiasa na demokrasia kwamba tayari imeshakiuka matumizi katika kukusanya ilitakiwa iwe bilioni 25 tu, msizidi.
Hoja yangu iko vipi? Bado sijajibiwa swali, umeelewa? Yaani bado sijajibiwa swali.
Na tukiishia hapo kwa leo, tutaendelea tena kesho. Na hizo ndizo ngenga za siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Haya maoni yaliyotolewa hapa yanabakia kuwa ya watu wa hapa hapa, sio msimamo wa kituo hiki. Kumbuka, kama una kijiwe chako unapenda kunialika, naweza nkaja ukanifuata kupitia inbox yangu pale Facebook na Instagram kwa jina langu la Samson Charles. Niwekee namba yako ya simu, nitakutafuta.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Vizuri kwenye mchongo unaoupenda uchongeke, basi we pia una nafasi ya kuchonga ngenga. Unaweza kumtafuta Samson Charles kwenye ukurasa wake wa Instagram au Facebook. Ehe.